E bana, inawezekana we ni mmoja kati ya watu pia ambao umekuwa ukimwona Hamisa Mobetto akiwa na mtoto wake wa kiume anaitwa Dylan na umesahau pia maybe kama Hamisa yuko na mtoto wa kike, lakini pia inawezekana hii ikawa kwako ni exclusive kabisa kuamini ama unamuona pia kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto akiwa na mtoto wake wa kike. E bana, nikujuze tu kwa wewe ambaye hufahamu, kama unafahamu pia itakuwa fresh kwamba Hamisa ana mtoto wake mwingine wa kike pia. Inawezekana kwako imekuwa surprise kidogo kukuletea hii story, na ni mtoto pia ambaye nakumbuka tumekuwa hatumzungumzii sana kwa sababu Hamisa pia amekuwa si mtu ambaye anapenda sana kuweka vitu vyake public, especially ikija kwenye hizi mambo za watoto. Yaani watoto wake amekuwa hawaposti sana. Ni tofauti na ambavyo huwa tunamuona Dylan, lakini pia Dylan mwenyewe imekuwa ni mara chache sana unaweza kumuona kwenye mitandao za kijamii. Nafikiri ameamua kuishi nao hivyo, lakini kuna vitu pia vinakuwaga na umuhimu wake bwana. Unajua mtoto anapokuwa kwenye hizi mitandao zetu za kijamii kuna vitu vingi kwake vinakuwa vinaongezeka. Kwa mfano, Tiffah Dangote mpaka sasa hivi anapewa mpaka madili ya ubalozi, lakini pia ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram pale utakuta ana followers sasa hivi mpaka milioni 3. Hii yote ni kwa sababu Zari the Boss Lady ambavyo amekuwa anamweka na amemtengeneza mtoto pia kuwa pesa. Unajua zile. Yaani Tiffah sasa hivi pale alipo anaweza hata shule akajisomesha fresh tu bila hata mama kutoa mtonyo, kwa sababu tayari ni balozi mpaka wa mabenki kama NMB kwa sababu ya vile tu ambavyo amekuwa anafanya. Sijui unanielewa, lakini sema fresh. Hiyo mimi nilikuwa nakukumbusha tu, na inawezekana pia mpaka sasa hivi unajiuliza kwamba huyu mtoto wa kike Hamisa Mobetto alimpata wapi? Inawezekana ni swali ambalo linakusumbua sana kwamba babake yuko wapi? Je, ni Diamond Platnumz? Hapana, niko na hizo kitu hapa nitakujulisha. Lakini kwa nini hii video clip ya Hamisa ama hizi picha ambazo zimetrend leo, mtoto wa Hamisa Mobetto akiwa anatengenezwa kucha hivi, kwa nini zimezua gumzo sana? Basi niko na stori zote mobu hapa. Najua leo ni Jumapili fulani hivi fresh weekend, tusichoshane sana, tuweze kurefresh mind na vitu zingine ziweze kukaa sawa. Nafikiri ina sound au vipi? Sema nikujulishe pia unaweza kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kwa kupita hapo kodi ni moja, sehemu ya maoni hapo chini. Dropisha maoni yako hapo chini, sema baada ya hapo mimi nitayafanyia kazi. Hiyo ndio sehemu moja ambayo unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kupitia Hot Chamber au vipi vipi. Najua Jumapili yako iko poa kama nilivyokupanga kutokana na majukumu ya hapa na pale, so leo umechill, lakini pia umechill na Hot Chamber. E bana, Hamisa Mobetto leo ameposti picha akiwa na mtoto wake wa kike, kitu ambacho watu wengi hawajakizoea. Nafikiri pia nimekujuza kwamba hii ni lifestyle ambayo ni kama Hamisa mwenyewe ameichagua, yani ameamua kuishi hivyo, hataki kuweka public sana watoto wake. So kwa mara kwanza binti yake ameonekana akiwa mkubwa sana, yani ni tofauti na ambavyo tulimuona mara kwanza. Lakini kitu kingine ambacho inabidi nikujuze ni kwamba Hamisa bwana na Lulu hawapo sawa, kwa sababu Lulu ni mke wa Mheshimiwa Majizo. Majizo ndiye mwanaume ambaye amezaa na Elizabeth, amezaa na Hamisa Mobetto. Huyu mtoto wa kike ambaye unamuona ni mtoto ambaye amezaa kwa Hamisa Mobetto alimpata kwa Majizo. Majizo ambaye ni mmiliki wa ETV pamoja na EFM. So ndio maana nafikiri unaona kama Majizo na Diamond Platnumz huwa hawapatani kabisa. Yaani ETV pamoja na Wasafi FM vimekuwa havipatani kabisa kwa sababu mabosi kwanza wamezaa na mwanamke mmoja. Picha linaanzia hapo. Mara mwisho kulileta gumzo fulani hivi baada ya kuonekana zile picha za Hamisa akiwa na mtoto wake location wanapiga picha, lakini pia kuna picha zingine ambazo zilitrend. Alikuwa ni I think okay, sawa. I think alikuwa ni Elizabeth Michael akaonekana kutokuwa sawa na ndugu yetu Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kukutana na Mheshimiwa Majizo wakaenda location na kupiga mapicha na vitu kama hizo hapo. Baadaye zikatrend sana kwamba kuna vitu ambavyo viliendelea huko na vitu kama zile pale. So unafahamu haya mambo yana ugumu sana. Wanawake bana hawajai kupendana kabisa. Hii pia ni sababu kubwa kuona Elizabeth Michael na Hamisa Mobetto kwa nini hawaelewani. Sababu mojawapo ni hii hapa kwamba mwanaume wao ndio huyu mmoja Majizo bwana haelewani na Diamond kwa sababu kwanza mwanamke wake ndio huyu Hamisa amezaa na Diamond pia. Lakini pia Majizo haelewani vizuri, Hamisa haelewani vizuri na Elizabeth Michael Lulu kwa sababu Majizo alizaa na Hamisa lakini amemuoa Elizabeth Michael. Kwa hiyo kuna swala fulani limekuwa gumu hapo inapokuja swala zima la ndoa. Sijui unanielewa hapo. Sema fresh. Leo nimeona watu wengi wameenjoy kumuona huyu janja hapa akiwa na huyu mtoto hapa, huyu mtoto ambaye kiukweli tunasema amekuza. Sasa binti sasa hivi anakata kucha na nini, anaandaa kucha. Watu wanasema tutegemee kukaona kamodo ketu siku za hivi, siku za usoni, kwa sababu mama yake pia ni modo mmoja mkali sana kutokea hapa nyumbani kwetu TZA Tanzania. So naamini pia mtoto wake wa kike huyu hapa atakuwa miongoni mwa waregerozi wazuri kama mama yake vile ambavyo anafanya. Ni katoto fulani ambako kanaonekana mitindo kama kanaielewa hivi au vipi? So Amshauri pia Hamisa Mobetto, hebu atoekee public huyu mtoto tu tunamuona, sio kama hivi ambavyo anamhide. Unajua imekuwa ngumu kidogo kumuona kwenye mitandao zetu za kijamii, ni kutokana pia na vile ambavyo mamake mzazi amekuwa anafanya, hataki kumweka public sana, lakini nimeshauri pia kwamba kumweka public mtoto inasaidia kutengeneza mtonyo. Kuna namna kwenye mazingira yetu hivi unakuta mtoto anatengeneza pesa wala baba hana shida ya kutoa pesa kiasi hiko. So nafikiri pia kitu ambacho nategemea ni lini Diamond Platnumz pia anaweza kamposti huyu mtoto wa Hamisa Mobetto. Si mtoto wake pia bwana, mwanamke ambaye amezaa naye. Japo najua ni ngumu, lakini fresh pia anaweza akajitokeza, au vipi mtazamaji wangu? Basi sawa, tusichoshane sana. Hii ndio Jumapili ambayo ulikuwa unaisubiri. Kama kuna vitu kwako haviko poa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Kazeni wako, mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. Fresh weekend, see you next time. Nikujuze pia kwamba narudi, niko na muda mchache, nitakuwa na habari moja matata sana. So stay tuned, don't go anywhere.